Sio tu kile unachokiona ni ugonjwa, ni moyo wako.
It's not what you see as a disease. It's your heart.
Umesikia nini na unashtakiwa vipi ndani?
What have you heard? And how are you accused inside?
Hello.
Amen.
Ukiona mtu anakosa ujasiri, sio usoni kwanza, ni moyoni kwanza.
If you see somebody is lacking confidence, it's not from their faces first. It's in their heart first.
Ndio maana hata Mungu tunamwabudu sio kwa midomo, tunatakiwa tumwabudu kwa moyo wetu wote.
That's why even God, we worship him, not with our mouth. We have to worship him with our whole heart.
Amen.
Ifike point ukitaka kujua unatembea na ufalme, ifike point hata ukipiga magoti unaomba, simu yako inalia pembeni, hauisikii.
It has to reach a point to know that you walk with the kingdom. It has to reach a point. Even when you kneel down pray and your phone is ringing, you don't hear it.
Moyo wako umehama.
Your heart have shifted.
Lakini wakati mwingine unajikuta unaomba huku unamwangalia mchumba wako, huku unaangalia watu, unaomba huku unasikia anayepita nje.
But sometimes you find yourself praying while you look at your fiancé, you look at people, you pray, you hear the one who is passing outside.
Wewe uombi, moyo wako uko wewe uko mbele za Mungu hapo, lakini moyo wako unatembea tembea huko nje.
You are not praying. Your heart, you are before God, but your heart is roaming around.
Hello? Hello? Sema Yesu nisaidie.
Yes, nisaidie.
Jesus help me.
Wewe huoni mtu akiweka hela mfukoni,
You see, if somebody put money in their pocket, even when they go to Kariakoo, they have 2 million in their pocket.
hata akienda Kariakoo ana milioni 2 mfukoni, akitembea moyo wake wote uko kwenye milioni 2.
If they walk, their whole heart is in 2 million.
Anatembea, anaongea na wewe, lakini moyo wake, mawazo yake yako hapa.
They walk, they speak with you, but their heart, their thoughts are in the pockets.
Mungu anataka moyo wako uhame kwa mchumba wako, uhame kwa mke wako, uhame kwenye hela yako,
God wants your to shift from your fiance, shift from your wife, shift from your money,
Yes.
uhame kwenye gari yako,
shift from your car,
Yes.
uhame kwenye nguo yako, uhamie kwake.
shift from your clothes, and shift back to him.
Amen.
Ndio maana Yesu anasema, nyinyi msihangaikie maisha, mle nini, mvae nini, wala msifanye wasiwasi, lakini tafuteni kwanza ufalme wake, na haya yote mtazidishiwa.
That's what Jesus is saying. Do not worry for life, what to eat, what to wear. Do not even worry. But seek first his kingdom, and the rest they'll be multiplied to you.
Wengine wanafikiri ufalme wake kutafuta ni usiku kucha unaomba na kulia, unaomba na kulia.
Other thing of seeking for his kingdom is the whole night you pray and cry. You pray and cry.
Ndugu yangu, wapo watu wengi wanaomba sana, lakini hawajauona ufalme bado.
My brother, there are most people who cry a lot, but they have never seen the kingdom yet.
Yes.
Wengine wanafikiri kuwa na ufalme wake ni kusoma Biblia usiku na mchana, ni jambo jema, ni sehemu yake, lakini ufalme wa Mungu ni moyo wako kukamilika kwa Mungu.
Other thing, having his kingdom is reading the Bible day and night. It's a good thing. Is its part. But the kingdom of God is your heart to be perfected to God.